Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ishara 7 umebeba uwepo wa Mungu. Ukiona haya mambo 7 kwenye maisha yako, jua si kawaida, bali umebeba nguvu kubwa za Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta tunabeba nguvu za Mungu lakini hatujui. Ndio maana tunaangamia, tunaogopa, tunateseka bure. Lakini ukiona haya mambo 7 yanaendelea kwenye maisha yako, usiogope jambo lolote, jua Mungu amekuzingira na umebeba uwepo wako. Kitu cha kwanza kabisa, unashangaa roho yako inazikera roho za maadui au roho za mashetani. Ukisoma kitabu cha Yohana 15:18 hadi 24, anakuambia hivi kwamba iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kabla mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa ukiona unachukiwa, usije ukawa na pressure, ukawa na wasiwasi. As long as unamtafuta Mungu, hujamkela mtu, hujamuumiza mtu, hujamnenea mabaya mtu, hujamuumiza mtu. Ukiona watu from nowhere hujawakosea, lakini wanakushambulia, jua umebeba uwepo mkubwa wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, unashangaa una kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Soma kitabu cha Zaburi 84:11, soma Zaburi 5:12, soma Luka 2:52. Tuchukue mfano hapa, tusome kitabu cha Zaburi 84, kitabu cha Zaburi 84 sura ya 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao watendao kwa ukamilifu. Kwa hiyo Mungu unakuta anakupa kibali na anakustawisha. Lakini cha tatu, unashangaa unajitoa kwa Mungu sana, uko tayari kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, kuwasaidia yatima, kuacha dhambi, kuishi maisha matakatifu, kuomba sana. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma, maana mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Lakini pia nataka hapo soma kitabu cha Wagalatia 2:20, soma na kitabu cha Warumi 6 mstari wa 16 hadi 18. Lakini nne, unashangaa una kiwango kikubwa cha utambuzi. Ni rahisi sana kutambua kila kinachoendelea kwenye maisha ya wanadamu. Inawezekana ni mtu ambaye kuna watu au kuna maadui au kuna watu wabaya wanakuotea. Ni rahisi sana kugundua, au kuna kitu kinaendelea kwenye maisha, ni rahisi sana kutambua. Unakuwa ni mtu mwenye nguvu kubwa ya utambuzi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16, anakuambia angalieni mimi na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15, pia utapata maelekezo zaidi ya jinsi unavyokuwa na nguvu isiyo ya kawaida ya utambuzi. Lakini tano, unapenda utu. Unapenda utu, si mtu wa hasira, si mtu wa ugomvi, si mtu wa kuwanenea mabaya watu, si mtu wa kuwawazia watu mabaya, bali ni mtu ambaye uko tayari kufanya vitu vya kimungu ambavyo vitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Zaburi 10:17, ukisoma kitabu cha Mithali 22:4 na ukisoma kitabu cha Luka 14:11 inaeleza wazi. Sasa tusome kitabu kimojawapo cha Mithali sura ya 22 mstari wa 4, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasoma hivi kwamba thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima nayo ni uzima. Kwa hiyo unakuta una utu. Lakini sita ni unashangaa kwamba una passion ya kuishi, una passion ya kuishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu. Una ile hamasa, una shauku ya kuendelea kuishi ukimpendeza Mungu. Kisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 Nami nasoma, anakuambia kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo unakuta una ile passion ya kuishi katika mapenzi ya Mungu. Lakini saba na mwisho, una ulinzi wa kimungu. Mungu anakuwa ngao yako. Ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 kwamba anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Unaweza ushangae unaishi ni sawa, hauoni. Unaona kama watu wanakuchukia, lakini hakuna anayeweza kudhuru. Iwe ni familia yako, au ni watoto wako, iwe ni biashara yako, iwe ni mipango yako, hakuna anayeweza kunyosha mkono kwenye masihi wa Bwana. Nikiwa na maana gani? Unaweza ushangae unaendelea kuishi maisha, lakini hakuna adui. Wanakuchukia, wanakunena mabaya, hawakupendi, lakini hakuna wa kuweza kudhuru, sababu unakuta wanakuja kwa njia moja, lakini wanatoka kwa njia saba, kama inavyosema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Au inawezekana unashangaa kila wakipambana au kushindana na wewe hawashindi, kama inavyosema kitabu cha Yeremia 1:19. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.